Nyinyi mlionekana kabisa hadi Ali akajua kwamba mlikuwa msupport kazi zake za muziki.
Sisi mama ndo kila kitu, mama ndo kila kitu katika maisha ya kila mtu. Kwa hiyo katika maisha yako hata wewe, cha kwanza mama, sababu mama ndo no, mama ndo alikuzaa wewe, si ndio?
Mimi baba yangu ananisupport.
Mama ndo anajua kila kitu chako wewe, si ndio? Tuko yani, sio kwamba baba asupport, baba asupport, ingawa bahati mbaya si wako tukashatangulia, lakini pia alikuwa ni shabiki wa muziki wako. Lakini mama yake, kama historia ilivyoitaja, upande wa mama muziki upo. Kwa hiyo na ndio maana mama akaamua kusupport kile kitu ambacho kwao kipo. Mimi siujui mziki, mimi nasikiliza. Sasa mimi hata akiniambia hii nzuri hii mbaya, mimi kwangu jibu ndio. Hata wewe ukiimba kama kuna maneno nimeyapenda, mimi kwangu nzuri.
Moja ya collab ambayo ilifitikaga nadhani ilikuwa G Record, kama sio G Record basi itakuwa kwa Bob Junior. Ni nyimbo ambayo watu walikuwa wanatarajia kuisikia, collab ya Diamond na ALIKIBA. Lakini Diamond mwenyewe akaja akasema kwamba yalifutwa baadhi ya maneno au baadhi ya sauti kwenye ile nyimbo ambayo ilitakiwa itoke. Wewe unatarajia labda unatamani kuona collab ya Diamond na ALIKIBA hivi karibuni?
Wao na maamuzi yao, watakapoona inafaa wakati huu, kwa sababu mimi na imani mpaka anakutafuta wewe, maana yake kwamba kuna nyimbo au ana nyimbo yule ambayo wewe unaweza ukakava, si ndio? Na imani kama wenyewe wana nyimbo za hivyo, sawa, haina shida. Tumemaliza.
Moja ya swali langu, swali la mwisho, watu wanasema na sisi pia kama waandishi wa habari tushalisikia sana hili kwamba kuna nyimbo ambayo imezuiliwa lakini kwenu King Music ambayo Abdu Kiba alifanya na Diamond Platnumz na ilikuwa iko njiani kuachiwa.
By the way, hongera sana.
Watu wanajiuliza shida ni nini?
Labda nikienda ofisi za Kings, labda nikajaribu kuulizia, sababu unaniuliza hizo zitakuwa ni za ndani.
Haujaisikia kabisa hii ngoma?
Yaani bahati nzuri mimi Abdu ni mshikaji wangu kiachia kaka. Anapokuwa ametoka studio kurekodi, basi mara nyingi akiwepo nyumbani anatusikilizisha. Hiyo sijai kuisikia. Kwa kama ni ipo, nikitoka hapa naenda kumuuliza, niachie hilo kazi. Alafu nitakuja kujibu.
Sawa, nashukuru sana.
Haya.
By the way, Zabibu, hongera sana kwanza kwa sababu hii Crown FM licha kwamba wanasema sio ya familia, cha ALIKIBA ni cha kwako, na naamini una feel vizuri kuona amefungua eneo hili.
Asante.
Mimi swali langu nilikuwa na maswali mawili kwako. Swali langu la kwanza ni kuwa majuzi ulifanya interview kwenye moja ya radio hapa nchini, ukasema kwamba ALIKIBA ni mshikaji wako, lakini ALIKIBA huna ushikaji naye sana kwa sababu ni kaka yenu mkubwa. Nowadays kumekuwa hizi tabia za kumuona ALIKIBA akiwa na Diamond. Sometimes kama kaka ambao unazungumza naye, ushawahi kumuuliza?
Kwani Abdu Kiba yuko wapi hajajibu hii? Mimi mwenyewe naona picha kama unavyoziona wewe. Sielewi lolote. Kama ni washikaji, lakini ninachojua sote tulikuwa ni watoto wa Kariakoo.
Okay. Kitu swali langu la mwisho nilikuwa nakumbuka kuna mwezi uliwahi kukwazika na baadhi ya maneno ambayo alikuwa anayasema Isa Azam mitandaoni kumhusu ALIKIBA.
Bado ni mimi siwezi kumuongelea sasa. Kama ni cha kuongea nilishaongea nikamaliza. Sidhani kama kuna pointi tena ya kumuongelea. Vile vilishapita, kama yeye anavyoyaongeaga mengine anapita na lile limepita.
Okay. Lakini majuzi tumemwona akisema kwamba yeye ni binadamu, kama kuna nafasi alikosea, anaomba ALIKIBA amsamehe maisha.
Muungwana mzuri ni yule anapojijua amekosea akataka radhi, basi naye kama kataka radhi, hiyo ni jukumu ya ALIKIBA. Atajua. Yaani pamoja na hayo yote sisi ni ndugu na yule mtoto wa mamangu mdogo, upande wa mama. Kwa hiyo kama mwenyewe amejijua amekosea, huwezi jua, unaweza ukatafutana wenyewe ndugu akaombana, lakini vile vilikuwa ni vitu mitandao na vimeisha kwenye mitandao.
Asante sana.
Ah.
Zabibu, shida yetu vipi hatujakuona leo?
Nani?
Wanawake duniani. Tuliona ulishare picha ya mzazi mwenzako Mzee Abdi Banda
Nilishare.
ukimuishi mtoto wako ambaye amezaa na Abdi Banda.
Mimi nikimuishi au sijaelewa.
Ukimuishi mtoto ambaye amezaa na Abdi Banda. Na Abdi Banda pia akashare picha ikiwa mtoto wake. Watu wanakuwa na maswali kwenye akaunti yake, anamaanisha hivi.
Akashare na yeye kwenye akaunti yake. Okay.
Palikuwa pana maneno ambayo yalitoka kwenye app ya Mange kwamba palitokea sijui umegombana, sijui vitu vya kwamba ulimkuta amecheat na vitu kama hivyo. Hatujawahi kusikia ukizungumza.
Sijawahi kumkuta na chini. Tumegombana na ya kwetu, yameisha ya kwetu, maisha yetu yanaendelea.
Kwa hiyo alichokisema Mange ni cha uongo, cha kusema kwamba alicheat kipindi mko kwenye ndoa
Kipi? Kipindi tuko na nani?
na Abdi Banda.
Mimi sijui. Mimi sijui. Unajua mitandao mtu anaweza akalala akaamka na akaandika anavyojisikia. Siwezi kumuongelea mtu kama hivyo mbaya, na mheshimu, ni mzazi mwenzangu. Lakini hayo mengine kama alikuwa anafanya hivyo vitu mimi sivijui. Wewe hawezi, yani kwenye kiuhalisia kabisa. Wewe ukimchiti mpenzi wako unaweza kumwambia?
Hapana.
Sasa dada Mange amebahatika kujua kwa sababu umeniambia na app yake. Naenda kujaribu kuangalia silolijua. Lakini all the way mimi namheshimu, yule ni mzazi mwenzangu.
Tumebahatika, Mwenyezi Mungu atujalia kupata mtoto kwenye maisha yetu. Basi vingine
Una mipango ya kuolewa tena?
nini?
Mpango wa kuolewa tena?
Hiyo ni mipango ya Mungu kusema ukweli.
Na unapenda kuolewa na mtu star au mtu kawaida kwa sasa?
Ndoa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kufanyaje?
Kuolewa na mtu ambaye ni maarufu au unataka mtu wa kawaida ambaye
Hapana, hapana. Maarufu.
unataka maarufu?
Jamani, si tayari?
Naomba hicho dada.
Wanatoka record label moja, alafu anaporudi mtaani peke yake kusimama inakuwa mtihani. Kitu gani kina click kichwani kwako? Na ushawahi kuwaza kuna siku labda na wewe utaondoka Kings?
Kwenye kuwaza naweza kwa mawazo hayo yapo, hakuna binadamu usiwaze hivyo vitu. Unawaza, lakini pia kwenye kuwaza kwako lazima uweke ndio na hapana, na hiyo ndio pia uifikirie, si ndio? Hii ndio nikifanya ndio inakuwaje, na nikisema hapana pia itakuwaje, ili jibu lako utalolitoa lisije kuwa kwenye majuto baadaye. Yeah.
Wewe unafikiriaje ile?
Kufikiria ipo, lazima ufikirie. Kama unawafikiria wenzio, mfano kama una njaa, lazima kuna kichwa chako kipo, yani kuna akili hivyo, mimi hapa ni kila kitu fulani hapa itakuwa unyama, si ndio?
Yeah.
Ipo hivyo, yani kufikiria ile yote kwa sababu ya kupambana kwenye maisha, kupambana kwenye kazi.
Ushakutana na amini, unajibu nini ukiona comment zinasema wasanii wanaotokea Kings Music kuna namna watu wanawachukulia kwamba mngetakiwa mfike level fulani, lakini hamko hapo, kama mmepoa. Wewe unajibu vipi comment kama hiyo?
Sijai kujibu comment, nasomaga afu naacha.
Na ukiona kama hivyo kitu gani kina click kichwani kwako?
Najijibugi mwenyewe tu moyoni.
Unasema nini?
Nataka nikushirikishe tena.
Unasema gani?
Nikwambie kitu ambacho kipo ya wenyewe wanakwambia unaweza ukawa una vitu vingi ndani au kwenye moyo wako, lakini mtu asiye anajua mpaka siku ukiamua kusema, si ndio?
Yeah.
Wanaozungumza, unaweza kumbe anazungumza kutokana na akili yake inavyompa nini azungumze, ili mradi tu nafsi yake iridhike na kitu ambacho anachokifanya, si ndio? Lakini kwa muhusika ndio unajua. Kama hapo mtu sasa hivi anakupata anakuambia una roho mbaya sana, lakini moyoni mwako ndio unajua mimi nina roho mbaya au sina, si ndio?
Yeah.
Ukimjibu mimi sina, itakuwa ni debate hiyo. Inaanza mimi, wewe unayo, wewe sina, wewe unayo. Dakika za mwisho ukinyamaza kimya utajijua kwa mimi nina roho mbaya au sina.
Sawa, kwa kumalizia, washikaji zako ambao sawa, washikaji zako, mimi najua kwamba tukiwa tunafanya kazi pamoja tunakuwa marafiki, tunakaa pamoja na nina story pia hizo zipo kwamba huwa mlikuwa mkikaa pamoja na washikaji zako kina Kili na Chidi.
Hata usimalizie kama wewe weka tu.
Baada ya kuondoka mlishai kupiga story na walikoenda wametoka pia, mlishai kukutana hata mkasalimiana mkapiga story za kawaida?
Kukutana tunakutana sana, tunasalimiana, lakini sio stori za kazi.
Yeah.
Hadi mambo vipi, poa, uko poa, uko poa, fresh fresh, haina noma, nimemaliza.
Kwa nini sio story za kazi na haiwezi ikatokea tena siku wewe na wao kwa kila mmoja mkafanya kazi?
Kwa ubinadamu ulivyo, ukianza kumuuliza mtu stori za kazi unakaa vile unaleta unafiki.
Yeah.
Kwa hiyo tuishi kama vile tunavyoishi, tusalimiane tumalize basi. Sababu ukianza kumuuliza masuala ya kazi kesho unaweza msalimiane tena. Si unaelewa? Unaweza kila mtu anapokea taarifa kwa staili tofauti. Mmoja kauliza kwa mazuri, kumbe mwenzio anafikiria tofauti.
Okay, mimi nimemaliza.
Kuna lingine?
Shukrani.
Haya.